Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu, kwa muda mrefu sasa kumekuwa na fununu mbalimbali katika vyanzo tofauti tofauti vya habari, hususan katika mitandao mbalimbali ya kijamii inayomhusu mbunge wa jimbo la Ubungo kupitia CHADEMA anaitwa Said Kubenea kwamba huenda akatimkia Chama cha Mapinduzi CCM kutokea CHADEMA. Fununu za mbunge huyu wa Ubungo Said Kubenea zilianza kusambaa mara baada ya Mwita Waitara aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ukonga kutimkia CCM akitokea CHADEMA. Kwa hivyo baada ya Mwita Waitara kutimkia CCM, alimtaja pia katika mazungumzo yake alimtaja Said Kubenea kwamba huenda naye atakuwa anajiunga na CCM, lakini baadaye Said Kubenea akaja kukanusha taarifa hiyo. Leo ninayo taarifa ambayo inashabihiana na hiyo ambayo inaeleza ya kwamba mbunge huyu Said Kubenea anafunguka kwamba yeye hakuhudhuria kwenye zoezi la uzinduzi wa kitabu cha sera ya chama hicho. Haimaanishi kwamba anataka kuondoka, kwani kuondoka ni maamuzi na anaweza kutekeleza muda wowote. Utakumbuka kwamba baada ya mbunge huyu Said Kubenea kutokuhudhuria katika uzinduzi wa kitabu cha sera za CHADEMA, watu wengi walianza kusambaza taarifa kwamba huenda Kubenea ana mgogoro na baadhi ya viongozi ndani ya CHADEMA. Lakini kwa kumbukumbu zangu zinaonyesha pia kwamba Kubenea aliwahi kuwalaumu baadhi ya wafuasi wa CHADEMA kwamba wamekuwa na majungu dhidi yake na wengi wao wamekuwa wampendi, ingawa yeye alisema kazi yake ni kuwatumikia wananchi mpaka atakapomaliza kipindi chake cha miaka 5 ndani ya bunge. Sasa Kubenea sasa hivi anatueleza kwamba uzinduzi wa sera halikuwa jambo la lazima na alikuwa katika utekelezaji wa majukumu mengine, hivyo wanahoji kutoshiriki kwake ni watu waliopo kwa ajili ya kumchafua. Kauli hii ya kumchafua anairudia tena kwa mara nyingine Kubenea, na aliwahi kuitamka kama nilivyosema hapo awali. Sasa Kubenea anazidi kutuambia kwamba ukumbi ulikuwa mdogo na walitakiwa kuthibitisha ushiriki, hivyo ukumbi usingeweza kujaza wabunge wote wa CHADEMA na Dar es Salaam hayuko peke yake. Naweza shiriki uzinduzi saa 4 asubuhi na mchana nikahama, kwa hiyo nisihukumiwe kwa kutoshiriki kwangu kwa kuwa haikuwa lazima na hakuna uhusiano wote baina ya sera na kuhama, na sikuwa peke yangu Dar es Salaam, tuko zaidi ya 7, alieleza Kubenea. Septemba 25, mabibi na mabwana, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilizindua kitabu cha sera za chama hicho toleo la mwaka 2018 kikiwa na sera 12 ambazo zimezungumzia namna ambavyo chama hicho kimejipanga kuinua maisha ya Mtanzania. Swala lililoibua maswali ni kwa nini mbunge wa Ubungo Said Kubenea hajaonekana katika eneo la tukio na kuna taarifa kwa umma. Mbali na hilo, Kubenea pia amekuwa nyuma katika majukwaa ya CHADEMA ikiwamo kutoonekana ushiriki wake katika kampeni za uchaguzi mdogo wa majimbo ya Ukonga na Monduli kama ilivyokuwa hapo awali, baada ya kudaiwa kuwa miongoni mwa wabunge walioko mbioni kutumikia CCM kutokana na kutokuwa na maelewano na mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe, tuhuma ambazo yeye amekuwa akizikataa na kudai kwamba hakuna wa kumuondoa ndani ya CHADEMA mpaka atakapomaliza muda wake wa ubunge. Lakini kama nilivyokuambia mwanzoni kabisa kwamba Kubenea aliwahi kukaririwa akisema kwamba akijisikia kuondoka CHADEMA ataondoka muda wote, na leo hii amerudia tena kauli hiyo. Ndugu zangu, swali tunalojiuliza wengi ni kwamba kutokuonekana Kubenea katika shughuli mbalimbali za CHADEMA, je, naye ana lengo la kutimkia CCM au kuna kitu gani nyuma? Mwisho wa siku sisi nabaki kuwa tu watazamaji, tunasubiri tunaona kitu gani ambacho kitatokea. Utakuwa na kumbukumbu nzuri ni kama siku kadhaa zimepita, kunako Septemba 27 aliyekuwa mbunge wa jimbo la Serengeti kupitia CHADEMA aitwaye Marwa Chacha naye alitimkia CCM na madiwani takriban watatu nao walitimkia CCM. Sasa je, kwa Kubenea inakuwaje? Wacha tusubiri. Wakati tunatafakari hilo, fahamu pia baraza la wazee la Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA lenyewe limeitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kubadilisha utaratibu wa kuwapata wabunge katika katikati ya bunge. Ushanielewa vizuri?
Kauli hii imetajwa jijini Dar es Salaam na katibu mkuu wa baraza hilo anaitwa Rodrick Lutembeka, ambaye anasema fedha nyingi zinatumika kwenye uchaguzi bila sababu ya msingi, kulingana na wabunge wengi kuendelea kuhama chama hicho na kutimkia Chama cha Mapinduzi CCM. Anasema tunaweza kuokoa mamilioni ya shilingi zinazotumika kwenye chaguzi wa marudio ikiwa tutabadilisha utaratibu wa kuwapata wabunge katikati ya kipindi cha bunge. Kwa mujibu wa Lutembeka, anadai kwamba NEC inaweza kubadilisha utaratibu kwa kuruhusu chama ambacho mbunge wake amejiuzulu au kufariki kuteua mtu mwingine kushika nafasi hiyo. Anasema fedha hizi zinatumika katika chaguzi za marudio zinapotea bure. Sisi katika CHADEMA tunapendekeza zitumike kwa ajili ya kutoa huduma za afya kwa wazee. Tunataka ziboreshe maisha yao badala ya umalaya wa kisiasa, alieleza. Anasema wazee nchini wanakabiliwa na matatizo makubwa ikiwa ni pamoja na uzoefu wa huduma za afya, madawa na wataalamu maalum wa magonjwa ya wazee. Anasema utoaji wa huduma za afya kwa wazee hauridhishi. Kuna uzoefu wa dawa, kuna ukosefu wa dawa na wataalamu waliojikita kuhusu masuala ya wazee, lakini serikali inapoteza fedha nyingi katika chaguzi ambazo zinaweza kuepukika. Kauli ya Lutembeka inakuja katika kipindi ambacho lundo la wabunge na madiwani wa upinzani wana vyama vyao na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia kauli hii inakuja wakati ambapo pia Mheshimiwa Rais wakati anazindua flyover ya Tazara pale alisikika akisema kwamba enyi wabunge, enyi watu wote mnaolemewa na mizigo njooni nanyi tutawapumzisha, akiwa na maana kwamba wale wabunge ambao wanaona wanateseka na mizigo kwenye vyama vyao basi watimkie CCM. Lakini akakaririwa akisema kwamba hajasema wabunge wa upinzani wahamie CCM, no, lakini wale ambao wanaona wanalemewa na mizigo basi watimkie CCM. Bwana, niachie maoni yako kwenye kisanduku cha comment hapo, kadhalika kisha na subscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.